Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, tukiwa katika sehemu yetu ya pili tukitajiana haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Katika sehemu yetu ya kwanza tumeweza kutajiana haki ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kurudisha salamu. Leo tutaendelea na hadithi yetu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataja haki nyingine akisema wa iyadatul marid, ambayo ni mtu kumtembelea mgonjwa. Ndugu zanguni katika imani, hii kutembelea mgonjwa ni moja ya haki ya Muislamu ambapo leo watu wameipuuzia sana. Sikitisha kuona Muislamu anaingia hospitalini anaumwa miezi kadhaa, mpaka anatoka hospitalini hakuna Muislamu anamfanyia ziara. Si kuwa ni Muislamu wa mbali, kuna wengine ambao ni ndugu yake, lakini anapata habari kwa yeye ni mgonjwa, anakosa namna ya kwenda kumtembelea. Wallahi ndugu zanguni katika imani, laiti tungelijua fadhila ambazo mtu anazipata endapo akimtembelea ndugu yake Muislamu, watu hatungekuwa tunalala kama hatujatembelea mahospitalini. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, hakuna Muislamu yoyote yule ambaye atakayemtembelea mgonjwa asubuhi isipokuwa malaika 70,000 wamwombea dua mpaka jioni, na hakuna Muislamu yoyote yule ambaye atakayetembelea mgonjwa Muislamu jioni isipokuwa malaika 70,000 wamwombea dua mpaka asubuhi. Ndugu zanguni katika imani, ni fadhila ngapi ambazo sisi zatupita katika mikononi mwetu? Angalia jambo kama hili, kumtembelea ndugu yako Muislamu ambaye ni mgonjwa, malaika wa kuombea dua, ambao hao malaika wakiinua mikono na kukuombea dua, dua hii inaenda moja kwa moja mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiulize leo ni wagonjwa wangapi ambao wapo katika mahospitali wala hatuna habari kama ni wagonjwa. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, ni sisi tujihimize kutokuwa tukipoteza fadhila kama hizi. Pia bila kusahau, endapo tamtembelea Muislamu mgonjwa, fahamu kwa ya kwamba ni moja ya haki yake ambayo takuwa umemtekelezea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.